I was a teacher.
The hell? Ulikuwa mwalimu ukifanya nini mwalimu?
I was an untrained teacher, hata ndio nashindwa mpaka saa hii.
Ulikuwa unafundisha subject gani?
But ile ilikuwa zile za umetoka tu shule na ulipita, sasa rudi ufundishe watu for free.
Oh, the same school. Bro, unasema ulifundisha wasa walikuwa form 3.
Yes.
Sasa ni ma form 4 umerudi kuwafundisha.
Exactly.
Which subject?
English and I think languages, English, Kiswahili and strangely maths.
Maths.
Yes.
Are you okay? Nani anafundisha maths? Shida ni nini?
Mimi ndio nilikuwa mwalimu wa maths, bado nawauliza hapa ni wapi. So after that I went to what was it called? Volunteer.
Uh-huh.
I used to volunteer. Tulikuwa tunateka wazungu, tunachukua wazungu, tunaenda na wao in the village. By the way, bro, I've never told you, Waluhya are generous people. When I used I
Ah, ask our women. Ask our women. Ask our women. Pa, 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 pa.
Kwani what was I talking about?
No, yeah, yes. Lawyers are generous. Ah, our wives are generous. Uh-huh.
There's a place called Emusutwi.
Msutwi.
Emusutwi is next to Luanda, somewhere there.
Eh. I know it karibu na Khwisero nyumbani.
Karibu na exactly.
Karandama Nyabulai. Eh. What happened there?
So that's where we used to work. We used to do volunteer work. We used to go there, go to self-help groups. We help them do what they are doing. Like kama ni watu wanatengeneza matofali, we involve ourselves in that. And then I came to Nairobi after. I was like, hey, ita.
So bro, ulitengeneza matofali kwanza.
Nilitengeneza matofali.
So after ualimu,
Yes, nikaingia kwa matofali.
bro, mtu huenda akipanda. Bro, kwa untrained unaenda trained, alafu unaingia unsubordinate, walikuwa wanaita unsubordinate teaching staff ama bro, matofali.
Matofali.
Okay, shule ilikuwa unafundisha kwanza ilikuwa wapi? I want to understand this.
Yeah.
So from Siaya, hano Mluanda.
I went to Luanda.
Hey bro.
Then I came to Nairobi. When I came to Nairobi, my first job, actually that's when I knew kitu ilileta Nairobi ni acting.
Set books.
Yes. So my first performance hata haikuwa set books. Ilikuwa there's a guy at Kayole DO's place. Alikuanga hapo akona zile, unaona zile nini za serikali za jipange, jijue, jienzi, G, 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 those ones. He called me to go do, tukatengeneza kapoem kazuri, tunaenda kuperform. So just as we were about to go perform, I went for an audition at Theatrics.
Kenya the theatrics.
Theatrics at the theater, yes. With Aliwa David. And when I got there, he picked me kabla tuende ile performance ingine. Na akaniambia nakutaka kesho. And that's how I started my life with theater.
Let's appreciate Aliwa. Aliwa is hey, Aliwa ndio Aliwa, unajua Aliwa hata panya za KNT zikimuona dadia dadia.
Aliwa.
Hey, Aliwa oh, he's
Ah, he has been there. Ameona mzee Ojwang akiwa kijana.
imagine. Yani ametrain, alitrain vioja mahakamani mpaka akarudi kwa vioja mahakamani.
He's been there for a long
So now you get into Nairobi and
Yeah.
so hata uni ukufikiria?
No, I actually did. I actually did. I was to go to school, but around the same time, unajua shetani pia mambo yake ni mingi.
Shetani, here we go again. Shetani alifanya
Kama unawatchingi vitu za 58. Do you know 58? Hizo 58?
Kanole, it sounds familiar.
Yeah, these days nini watu wenye wanafanya content ni wengi mpaka ukigeuka hivi ndio huyu mwingine.
Hey, kila mtu ni content creator, but
Bro, ukiingia TikTok unaambiwa kwani hujui mse? Eh? Haujui panya ya Kayole? Anafanyanga content ya kukula umjui? That's how many people are.
because everything is a content, but
Yeah, but Wizo 58 is a famous content creator from nini, yeye ndiye anatukananga shetani. That's why I mentioned his name.
I need to go and check him out.
Yes, but when I came to Nairobi, before I went to school, my brother was also in university and he was doing a parallel program in medicine. So since mimi pia I needed to go to school, one of us had to sacrifice for the other.
For the other.
And now he had already joined and he was almost finishing. So tukaamua I was sacrificed. But I later went to school at Daystar
Daystar, Communications Media.
Communications.
Kwa hivyo ni mtangazaji wa habari.
Mimi ni mtu nili attempt kutangaza habari. You know, fun fact, when there's a Luo channel now that is on, that was opened juicy. When they were coming up, we were one of the first, I was one of the first people who went there to go and try get that.
Alafu
Niende nikasome news.
nini kama kwa kijaka.
Bro, nilisoma news na Kijaka.
Hebu weza.
Ah.
Raila na Musalia Mudavadi wamekutana leo.
Where is my camera? Where is my
Kamera yako ndio chile. Ndio chile, ndio chile.
Oimore nyakora Mugajwang' kendo machiegni weche manyien e lak sechegi.
Nyinga Nick Kwach.
What does this sound like you're bragging? But then as a soma news kama mne.